Ebana mtu mzima Kajala pamoja na Harmonize wanazidi kuingia kwenye headlines.
Tumeona kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na masuala yao ya kimahusiano.
Ndio. Lakini pia umeona hichi ambacho kina trend kwa mitandao ya kijamii, Mlimani City na vitu fulani kaa hizo.
Nimeona ni kwamba wawili hawa wamekuwa wakitoka pamoja sehemu tofauti tofauti, tumekuwa tukiona, lakini muda huu wameweza kuonekana tena wakiwa pamoja bwana Mlimani City.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na huenda labda msikilizaji akaweza kujiuliza imekuwaje, mbona imekuwa ghafla tena na
Imekuwa mapema sana.
hawajapata taarifa yoyote official kutoka kwa wawili hao kwamba labda tayari wamesharudiana.
Ndio. Hizi ni za ndani sasa.
Lakini hizi ni za ndani kabisa, na za ndani zinasema kwamba huenda tayari wawili hao washarudiana na wako pamoja tena katika mahusiano.
Sawa, tusimchoshe mtazamaji wetu, nataka tuje tumsogeze na kila kitu ambavyo kinaweza kuhappen kuhusiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, ye kwenda kwenye kuonekana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Tunajua wote hawa ni watu ambao wana nyota zinaendana eh.
Kabisa ni moja kati ya watu ambao wametengeneza chemistry kwa muda mrefu na hivi sasa kila mmoja anapambana ili iweze kurudi tena. Tuliona kipindi cha nyuma wakati wakiwa pamoja mambo yalikuwa yakienda vizuri, walikuwa wanapata deals pamoja, lakini hata furaha pia ilikuwa kwao pamoja, ila sasa tunaona wameamua tena kurudisha kile kitu ambacho walikuwa wamekianzisha mwanzoni.
Ndio.
Kwa hiyo huu tu ni muendelezo.
Ndio, kwa mujibu wa snichi mzuri mzuri ambaye anapatikana kwenye barabara ya Sam Nujoma, kwenye eneo ambalo lina takribani urefu wa mita za mraba 30,000 ambazo ni sawa na square foot ambazo ni 320,000 ambalo lilizinduliwa rasmi mwaka 2006 huku likiwa ni eneo moja kubwa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya yani ni shopping mall, lakini pia imekuwa ina vitu tofauti tofauti humo ndani, na kwa mujibu wa jiografia wetu ni kwamba limekaa kwenye hizi the south waga zinaitwa latitude Imekaa kwenye latitude nyuzi 6 lakini pia dakika 46 na sekunde 21 kwa upande wa kusini, lakini kwa upande wa longitude ambazo ni mashariki sasa ni longitude nyuzi 39 huku ikiwa ni dakika 13 na sekunde 11.
That's it,
Si eneo jingine, ni eneo la Mlimani City bana,
yeah. Ni moja ya Mlimani City ambao wawili hao wameweza bwana kuonekana.
kwa ajili ya kuweza kufanya shopping.
Kabisa. Kwa na watu wamekuwa wakizijadili picha hizi,
Ndio.
wakizungumza kwamba labda kuna lolote ambalo labda linaweza likatokea katika siku zijazo, lakini ukweli ni kwamba huenda tayari kabisa kukawa na mahusiano ya chini chini ambayo wao wawili hawajataka kuyaweka wazi.
Ndio. Ndio.
Labda kuna terms ambazo bado hazijafikiwa na huenda labda muda sio mrefu mambo yakawa sawa na tukaweza kuona tena wamekuwa pamoja.
Ndio, mimi mwanzoni nilijua labda ni swala la kuzusha, lakini baada ya kuwa nimejiridhisha kupitia katika page tofauti tofauti za udaku ndizo ambazo zimenifanya niweze kuamini kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii this time around kikimhusu Harmonize pamoja na Kajala, kimenifanya niweze kuamini kwamba this time around ni kweli, kutokana na hizi picha zinaonyesha wako wanafanya shopping bana.
Na moja kati ya peji kubwa kabisa ya Bongo Trending imeweza kuposti bwana picha hizo.
Ndio.
Kwa hiyo source ambazo tumekutolea picha au tumekusogezea hizi information ni kwamba zina uhakika wa 100%.
Ndio. Ndio.
Na wawili hawa ni kweli kabisa wameweza kuonekana wakiwa wanafanya shopping pamoja pale Mlimani City kama ambavyo tumeweza kusogezea na taarifa hii hapo mwanzoni.
Ndio. Sawa. Ya, na
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba endelea kukaa na sisi tukuoneshe kwamba au tujaribu kutafutia ma information ambayo moja kwa moja yanakuwa ni yanaluka live na za ndani kabisa ambazo haujaanza kuzisikia popote pale, ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza unazisikia hapa.
ndio. Ndio, na mzee baba huu umekuwa ni mwendelezo wa Harmonize kumpa zawadi Kajala eh.
Tumeona hii inaweza ikawa pia ni zawadi nyingine kwa njia moja ama tofauti kwamba unamchukua mwenzio na kumpeleka sehemu ambapo yeye anaenjoy kwa ajili ya kwenda kuchagua kile kitu ambacho yeye anaona kinafaa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, last time tuliona amemnunulia zawadi kama magoldi nini, mavyeni fulani hivi ya gold, akiwa anajua kwamba Kajala ni mtu ambaye anavipenda.
Na
Lakini tumeona pia magari ambapo tuliona range nyeusi na range nyeupe pia.
Nyeupe pia.
Lakini pia tumeona maua na vitu fulani kaa hizi. This time around wanaamua kwenda wote mall. Hii inaashiria the way ambavyo Harmonize ana upendo wa kweli sana kwa mwanadada Kajala eh.
Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amebarikiwa ni upendo na ule moyo wa kutoa.
Ndio.
Kwa sababu kwenye siku za nyuma kadhaa zilizopita tumekuwa tukiona akimfanyia surprise mbalimbali.
Kajala.
Alikuwa akitoa magari kama ambavyo ameweza kusema, ilitolewa gari aina ya Range, lakini pia gari Range aina mbili, nyeupe na nyingine nyeusi ya.
Ndio. Na nyeusi pia. Yeah.
Lakini pia kuishia hapo bado
Na mama mzazi pia alipewa hali ya
mama yake pia alimpatia hali, lakini bado alienda mbali zaidi na kuweza mara ya kwanza aliweka bango ambavyo kama tuliona kule likiwa
ndio. Takribani shilingi milioni 100 zimeondoka, I mean milioni 10 kwa ajili ya bango ambalo litakaa pale kwa takribani miezi 6.
10 ya lile bango, ndio.
Hichi ni kitu ambacho Harmonize anazidi kuwadhihirishia Watanzania kwamba kwa mtu ambaye unampenda inabidi uwe tayari kuweza kumfanyia chochote, kuweza kumfanyia yeye aweze kukaa kwenye mazingira ambayo yanaridhisha na kumfurahisha pia.
Ya anachokifanya Harmonize ni kwamba ni kuonesha kujutia lile kosa ambalo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo kwenye mahusiano wakati ule ya, lakini sasa this time around ameamua kuja na idea tofauti tofauti za kuweza kumplease na kumuomba Kajala aweze kurudi kwake.
Amelifanya kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hatutegemee makubwa, hatutegemee kwamba hivi anavyofanya huenda vikafanikisha kile ambacho yeye anatamani kiwe.
Ndio.
Leo kumchukua na kumpeleka MLIMANI CITY kwa ajili ya shopping ya, ni moja kati ya zawadi ambazo wanawake wengi wanapenda wafanyiwe au wanapenda kuzipata kutoka kwa maboyfriend zao.
Kwa ajili ya shopping.
Kwa hiyo Harmonize anafanya kitu kizuri, anafanya kitu kikubwa na tutegemee kwamba wawili hao wanaweza wakarudiana muda sio mrefu, kwa sababu picha kama hizi kuonekana wakiwa pamoja sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na kinaendelea kutupa maswali zaidi zaidi sisi.
Ndio. Ndio. Sio kitu, ni kitu kikubwa ya. Kinazidi kutuaminisha kwamba katikati ya hawa watu wawili kunayo mapenzi ya kweli, na pale penye mapenzi ya kweli kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, waga yajifichi kwa kawaida. Waga yanajionyesha, na Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa, akaona bora ampeleke Kajala aweze kumfanyia shopping, na baadaye hivi tutakusogeza na kila kitu, tutakusogeza na comment za wadau the way ambavyo zinaenda kuhusiana na hichi. Na kabla hujamsogeza mtazamaji wetu kwenye comment section ya hii page ambayo ilipost hii issue, pengine Kajala kukubali kufanyiwa shopping na Harmonize tayari inaashiria kwamba tayari ameshakubaliana na hichi ambacho kinaendelea, au labda ni sign ya nini, au inatuambia nini?
Ndio. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza zaidi ni hivi vitu ambavyo Harmonize amekuwa akimletea wakimzawadia Kajala.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi Kajala ameonekana kuwa kimya tu, hajawahi kusema kitu chochote kuhusiana na zawadi hizo.
Ndio.
Hii inaweza kutupa picha kwamba huenda amezipokea lakini bado hajaamua tu kuzitolea ufafanuzi kwa sababu
Kuweza kuelezea hisia zake kupitia labda Instagram, kutujulisha ni kitu gani ambacho kinaendelea.
yeah.
Je, mahusiano yamerudi kama zamani au labda kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa? Au labda Kajala kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuweka vitu vyake undercovers, huenda labda tutegemea wataweza kuendelea na mahusiano ya kimapenzi yakiwa chini chini.
Ya huenda wakafanya hivyo na tujifunze tu kitu kwamba katika mahusiano sio lazima kila kitu kiweko wazi.
Ndio.
Huenda labda wao wameamua this time around kuja na kitu ambacho ya wanafanya chini ya kapeti, kwa sababu kama ingekuwa hakuna mahusiano yoyote au kama Kajala yuko kwenye mahusiano mengine, nadhani ingekuwa ameshakuja mbele na kuitolea ufafanuzi na kukataa vitu ambavyo wanafanyiwa, kwa sababu vingekuwa vinahatarisha mahusiano yake ambayo yuko nayo.
Ndio. Chini ya kapeti na nini na maisha fulani yakaendelea. Ndio. Ndio, naona kuna taarifa nyingi hapa mezani kwetu, tutaweza kumsogeza mtazamaji wetu na taarifa zote ambazo zinazidi kutrend, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kutuwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. We got no more words to say but what I can say, do say thank you. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.